Karibu mashinani rasmi. Tuanze magharibi mwa Kenya ambapo maafisa wa DCI wakiandamana na maafisa wa polisi kutoka Nairobi hii leo wamefukua na kuchukua sampuli mwili wa msichana mmoja mwenye umri wa miaka 9 aliyezikwa miaka 3 iliyopita ili kufanyia uchunguzi mara ya pili kuhusu madai ya yeye kunajisiwa na baadaye kunyongwa. Washukiwa waliokamatwa wakiachiliwa siku chache tu baada ya maziko ya mtoto huyo. Kulingana na wazazi wa mwenda zake Susan Ambasa aliyefanyiwa unyama huo mwaka 2022 ni kwamba wanatarajia mara hii haki itapatikana. William Akosi anatanguliza mashinani na taarifa hiyo.
Ani kama ni mtoto nilimzaa, nilisikia uchungu na bado inaniuma.
Tumekaa saa hii inaelekea miaka 3, hakuna chochote kimefanyika. Washukiwa wanatembea, sisi mtoto tulizika.
Kwa miaka 3 iliyopita, familia hii imekuwa ikisubiri haki kutoka kwa mwanao wa miaka 9 aliyedaiwa kunajisiwa, baadaye kunyongwa na kutupwa, huku washukiwa wawili waliokamatwa wakiachiliwa.
Alafu nikawacha mtoto msichana, nikachia anti yangu, kumwachia hapo kwenda town kwa DC kutafuta birth certificate. Kurudi around saa 10 nikapata mtoto hayuko. Kwanza kutafuta na mtoto sikumpata, nikaanza kutafuta mwenyewe, lakini si hakika kwa sikupata mtoto. Siku 2 ikaisha, ndio mtoto akapatikananga Friday around saa 10 kama ameuawa, amenyongwa, ametupana, alikuwa amefanyiwa mambo mbaya, hata ilikuwa jambo la kuhuzunisha.
Sisi kama jamii tulitaka ukweli ijulikane na ikakuwa ukweli. Sasa lazima tu mwili ifukuliwe ndio itoe ukweli, kwa sababu ile ukweli ilikuwako ni kama haikuwa inakamilika. Sasa hiyo shughuli yenye tuko nayo, mwili ichimbuliwe, daktari aangalie, alafu ripoti ingine ndio tujue ni nini itafata.
Kufukuliwa kwa mwili huu hii leo huenda ikawa ukurasa mpya kwa familia hii kupata haki. Je, watapata haki?
Sasa ripoti ya kwanza ilionyesha kwamba mtoto alifungwa mdomo, mapafu ya kupumua ikapasuka, alifungwa mdomo na mapua na akaripiwa. Hizo vipimo zikatoka. Lakini sasa wale washukiwa vipimo zao ilikuwa zitoke, lakini hawakupeana hizo vipimo. Hizo vipimo ilikuwa zitoke, ziende Kisumu ziangaliwe, zirudi zilete matokeo, lakini zilienda Kisumu, aliyeenda nazo hakuregesha.
William Akos, NTV Mashinani, nikiwa eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.